Bungoma County Kufela. Asanteni. Ni chairman wa Bungoma County Paravolley Team. Langu nataka kuanza na kushukuru His Excellency the Governor wa Bungoma County anaitwa Kenneth Makelo Lusaka. Tangu aingie kwa uongozi mwaka wa 2022 amekuwa mkarimu sana, amesimama na sisi. Ndio maana mkituona tuking'ara hivi tunang'ara kwa sababu ya His Excellency. Amesimama na sisi sana. Kwa hivyo vile tuko hivi tumejiandaa, niko napeleka timu yangu Siaya na matarajio makubwa sana. Huu mchezo wa Siaya utakuwa mchezo wa ligi na tena ndani yake kutakuwa na uchaguzi wa timu itakayowakilisha Kenya kwa mchuano utakaofanyika mwaka ujao, na hii michezo itafanyika hapa Kenya, haitafanyika kwingineko. So tunapeleka timu tukiwa na matarajio ya kwamba watoto wetu watachaguliwa wanne, watano kuenda mbele ili waende wajitafutie maisha kwa timu ya taifa. Mwaka huu tulifanikiwa kupeleka wachezaji wawili kule nje, wakaenda Nigeria, wakacheza vizuri, mapato waliopata wakaja at least kujipanga nayo katika maisha, na tunashukuru na tunajua ya kwamba hii pia tunaenda kufanya hivyo ili tuimarishe maisha yetu. Nataka tena nishukuru gavana kwa kushughulika na kutupa uniform. Tulikuwa tunahangaika tunacheza na uniform moja, ingine mararuka, watu wana kaunti zingine zinatuchekelea wanasema mnatuchapa lakini hamna uniform. Lakini mara hii we are prepared psychologically, hata emotionally, hata spiritually pia tuko sawa. Kwa hivyo wajiandae, timu zingine sijue ya kwamba tunaenda kupepa vikombe. Tumesikia ya kwamba kuna cash award, tunaenda kupepa na tena wachezaji wetu wanaenda kuchaguliwa. Na gavana wetu Bungoma tunataka kumhakikishia ya kwamba tunaenda kupepa jina la county. Jina la county litabaki juu kwa sababu ya Bungoma County Paravolley team. Na kile ambacho ninaweza kuomba tu ni kwamba tumeng'ang'ana hii timu, na mara hii tunaomba ya kwamba Mheshimiwa Governor, tafadhali, sisi hatutaki mambo ya aibu, hatupendi aibu, tunapenda pia sisi tushughulikiwe na tuende tutafute maisha yetu. Ni kama tu mtu ameajiriwa, kwa mfano ya waziri ama chief officer ama director, kila siku anakuja kazini akijua ya kwamba familia yake itakula, maisha yake itaimarika. Sisi Mungu ametupa hapa kuwa wachezaji wa Paravolley, ambapo tunataka tufanye maisha yetu, tutengeneze maisha yetu kutoka hapa. Kwa hivyo kile ambacho ni chetu, mheshimiwa, tunaomba ya kwamba tupewe na tuende tucheze na turudi tukiwa na amani. Tunakuombea ya kwamba Mungu akuneemeshe uishi miaka mingi, uone pia walemavu wakifanikiwa. Kwa hivyo tunakuomba kutufanikishe tu mara hii tuende, na Mungu wa amani atakubariki. Na mimi ninatia moyo wachezaji wangu ya kwamba gavana wenu anawapenda, anawashughulikia. Safari ya kesho ipo na tunaenda vizuri, tucheze vizuri na turudishe jina la Bungoma vile liko katika Paravolley.
I'm one of the players wa Paravolley Bungoma County. Tuko hapa KIE mahali huwa tunafanyia mazoezi. Tumekuwa tukijiandaa kwenda Siaya County na safari yetu ni kesho. Maoni yangu ni kuhimiza wachezaji wenzangu kuwa tutie bidii. We always win and I believe we are going to win. Tuna promise kuwa tutaleta vikombe zingine venye tumekuwa tunaleta, tutawa let down kwa sababu hasa governor amesimama na sisi sana.
Ni mchezaji wa Paravolley ambapo tuko katika uwanja huu wa KIE mahali ambapo huwa tunafanyia mazoezi. Siku ya leo ni siku ambayo tunajipanga kwa mchezo ambao uko Siaya, ambao utachukua siku Tano. Kwangu mimi nataka niwaambie wachezaji ya kwamba huu ni mchezo ambao unaenda kuchezwa wa uchaguzi wa watu ambao wataenda kati nchi ya nje mwezi wa 4. Nasema wajipange ama tujipange, ndiposa tukitoka hapa tujue ya kwamba tuchaguliwe kama watu 6 ama 7, tusio watu wawili vile huwa, kwa maana sisi mchezo huu tumeucheza kwa muda unaofaa. Sasa naomba timu tuko na mazoezi ya kutosha, tumekaa kangari, hatutishiki. Sisi tunaenda kuchukua ushindi. Timu ambazo siko zinatungojea tunawaambia wajipange. Sisi hatuchezi kwa maana huwa tunawachapa kama kawaida. Sisi hatutishiki, tumesimama kama wanaume ambapo tutapambana na wao kisujaa, hatutingisiki hata kidogo.
Kwa hivyo mtu anaweza kutuwekea chorus. Bungoma County. Asanteni.